Hapa ni katika kijiji cha Kiwawa, kata Mbasini, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha. Na usishangae mtu anaweza kajiuliza, nimevaa helmeti halafu niko nimesimama na siko kwenye pikipiki. Jibu ni kwamba hapa eneo hili watu wanaendelea kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba wanajilinda dhidi ya mawe ambayo yanarushwa kusikojulikana na watu ambao hawajulikani. Lakini tuko hapa, tulikuja jana na baada ya kuzungumza na viongozi mbalimbali wanasema jana alifanyika maombi kwa ajili ya kuvunja nguvu zote zilizopo hapa. Kwa hiyo fire ilishushwa hapa vizuri sana kupitia masuala ya Mungu. Lakini leo asubuhi tumekuja tena kuangalia nini ambacho kinaendelea, kwamba labda mambo yamekwisha ama bado. Lakini tumekuja hapa, hali iko kama vile ilivyokuwa jana, mawe yanarindima kama kawaida, na tumekuja hapa ni takriban kama mawe 8 hivi 9 yamesharushwa eneo hili, na wananchi bado wanaendelea kuwa na taharuki wakijihoji nini ambacho kinafanyika, kwa kuwa hata jeshi la polisi wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya upelelezi, lakini mpaka sasa hakuna majibu yoyote yaliyopatikana. Wito zaidi wametoa kwa viongozi mbalimbali wa kidini, wakiwemo maaskofu, wakiwemo manabii mbalimbali, kuhakikisha kwamba nao wanakuja eneo hili kuja kusaidia wananchi kwa ajili ya kufanya maombi, wasiwepo tu mjini kama walivyosema. Lakini hapa tuwasikilize wanachokisema. Mimi ni Alphonse Kusaga.
Kwa hiyo unasema volcano ni uongo kwa sababu ya majabali yanatoka juu, umenielewa? Lakini kwa sababu tumefanya uchunguzi, majabali yanatoka juu, sio yanatoka chini. Na haya mawe yanayoanguka yanaonekana kama vile ni yamechimbwa, yani kama yana unyevu fulani hivi, ni kama kisima kimechimbwa yale mawe ambayo yanatoka chini. Lakini sasa tunatafuta mwafaka yanatokea wapi. Kwa watu wameingia hofu sana, na imekuwa ni hatari hata kwa watoto, kwa watu wazima wanaopita kwenye majukumu yao, ni shida kubwa kweli.
Mheshimiwa, jiwe lingine limetupwa. Sasa tujaribu kuwa makini kwa sababu naona kama mawe yanatuelekea sisi sasa hapa. Mawe yanatuelekea hapa. Tujaribu kuangalia jiwe ni bichi. Jiwe ni bichi mheshimiwa. Hata mkijaribu kuangalia jiwe ndio limerushwa ni bichi. Labda jaribu kuliokota ili mlione. Unaona? Jiwe ni bichi mheshimiwa. Sasa tunashindwa kuelewa ni nini jiwe ni libichi hili. Au ha? Kwa hiyo ndio hivyo mheshimiwa. Tuongeze wachungaji waongeze nguvu ya maombi hapa. Maana sasa hivi hebu angalia kwa mfano kama sasa hivi pikipiki zimefika hapa zimesimama. Kwenda ziendi, watu wanapita kwa mashaka, guta zimesimama kule. Watu tunashindwa kufanya shughuli zetu. Naombeni mtusaidie hilo. Mawe yanatokea tunapoendelea, yani jinsi tunapoendelea kuzungumza hapa mawe yanarushwa. Tunapoendelea kuzungumza hapa mawe yanarushwa. Na nyewe wenyewe mnashuhudia, mnaona. Tukianza tu kuzungumzia mawe yanarushwa. Polisi na wao pia wamefika hapa. Lakini polisi pia na wao wamefika hapa. Lakini sasa na hata hivi sasa hivi kuna gari la polisi linakuja. Tunalishuhudia watu wote, labda tujaribu kusubiri tuone kwamba na wenyewe watatusaidiaje hapo. Na wenyewe watatusaidia vipi, mawazo gani watakuja nayo. Labda tujaribu kuangalia gari la polisi ndilo linaingia. Tujaribu kuona kwamba je, polisi na wenyewe kama wataweza kutupa nguvu ya kuendelea kufanya utafiti wa jambo hili. Kwa hiyo mheshimiwa, naona polisi walifika hapa na kama mlivyoona kuna gari limepita hapa sasa hivi. Polisi na wenyewe hili jambo limeshawachosha. Polisi wamechoka na hili jambo kwa sababu sasa wameshaona kwamba labda sasa watafanya nini wao, kwa sababu ukijaribu kuangalia serikali yetu haiabudu mambo sana ya kishirikina. Kwa hivyo labda niseme kwamba cha msingi hapa tujaribu kutafuta wachungaji kutoka sehemu mbalimbali, Radio Safina, Radio Maalum, waje hapa wajaribu kufanya hili jambo la imani, tuone kama linaweza, mawe yanaweza akaacha kurushwa mahali hapa.
Mimi naitwa Justin Yona au Justin Mbogo. Bodaboda kwa Aloisi hapo hivi. Issue ni hivi, jana jioni muda saa 2 tunafanya maombi hapa. Hapo mahali kwenye tukio la majabali hapo Fiadi. Sina hapo.
Tunafanya maombi hapo usiku. Mawe anakuja kwenye maombi katikati hapo. Umeona? Hivyo ndio harakati hivyo sasa.
Ulikuwepo wakati huo?
Nilikuwa niko hapo, mimi niko hapo hivi.
Ulishiriki kwenye maombi?
Eh.
Kwa karushwa.
Yakarushwa kwenye maombi hapo na mchungaji nani, mchungaji nani yupo hapo, mchungaji Moleli. Nakufanya maombi hapa hivi jana. Yaani anafanya maombi hapo, mawe anashuka kwenye maombi katikati hapo.
Sasa Moleli alisemaje sasa?
Alikuwa anaombea tu maroho nini, mamskuli hapo, hapo kuna mavitu mbaya hapo. Kuna mawizard hapo ndani. Maombi yamefanyika pale nini la mekemea maroho nini. Lakini bado tu mwana anakuja kwenye hapo katikati. Na maana mtu ni mtu noma kinoma yani. Ukajua kitu imeisha, hiyo jamaa huyo ni aje atavunga. Kumbe mwendelezo bado unaendelea mpaka leo tena.
Wewe unashauri kipi hasa kifanyike kwa sasa?
Hapa hivi. Hapa kuna mtu mmoja ambaye ana historia moja iko hapa hivi. Kuna maelekezo moja bwana sasa mshatimuliwa huko nini akaenda wapi akaje hivyo sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo nataka mtu atimuliwe mmoja hapa hivi. Kuna mtu hapo juu anajulikana. Fahamika. Ni mbifibi, ni mbibi hadi hapo. Ni noma hapo, nasema ni mambo mbaya kinoma noma hapo. Hiyo sheria yetu bana, serikali yetu haiamini mambo, haiamini uchawi. Umeona? Sasa huwezi kwa mdisi mtu nini kaambia bana wewe ni aje mambo nini, unajua ni hivyo. Yeah.
Huyo mtu ana muda gani katika mtaa huu?
Sasa hapo sitajua na ila ana muda mrefu. Na afu nasikia huko alipotoka ina alitimuliwa huko nini.
Haya mawe yanasumbua sana. Yaani ni kama wiki sasa hivi imeisha, ni mawe yanarushwa sana. Kama hapa kuna mwenzetu Driver Toyo amepita hapo. Tumemwona amepigwa jiwe yani kwenye tairi la mbele hapo. Bike kamwaga huko tairi la mbele. Nadhani ameumia, pikipiki yake imepelekwa kwa fundi. Kwa hiyo mambo ni mbaya sana.
Hapana, kwa jana hatujafanikiwa kupiga hiyo, na tunahisi kwamba mitambo pia inaendelea kufetua mipango yetu tunaoipanga, kwa sababu mwenyekiti alipanga jana jioni tungepiga kura, lakini haikufanikiwa mpaka sasa.
Kwa mnataka kupiga kura kufanya maamuzi hola.
Ya, mwenyekiti alisema anaenda anarudi, lakini alipokwenda hakurudi tena. Kwa hiyo tuna wasiwasi pia bibi anaendelea kuseti mitambo. Hatujui kama ni bibi au ni kijana, hatuwezi kumtaja mtu, lakini tuna wasiwasi hapo kwamba kuna mtu anaseti mitambo. Hata tunapopanga mipango inashindwa kufanikiwa. Hata jana unaona maombi yalishindwa kufanikiwa kwa asilimia kubwa, yalifanyika tu chapchapu yakaondoka. Ni kweli kwamba mawe yanarushwa na yameanza kurushwa kama siku 12 kabla, mpaka leo tunavyoongea siku ya 12 au ya 13, mawe yanarushwa usiku na vioo vimepasuliwa na nyumba zimepigwa mawe kwenye mabati huko yanaonekana kabisa. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana vilivyogongwa, lakini walioumizwa wapo na tunaishi nao hapa hapa.
Na hawa watu kwa nini msiwafuate direct kama mnawahisi mnakosa amani mtaani hapa?
Ni kama unavyoelewa serikali yetu haiamini mambo ya kishirikina. Kwa hiyo ni lazima tufuate taratibu ambazo zinastahili kwa kuwasikiza viongozi wetu. Ndio maana hata polisi jana walivyokuja wakaona na mawe karushwa, polisi wakiwepo, wakaondoka wakasema wanataka kufanya uchunguzi, lakini mpaka leo hatujaona tena.
Bwana, nimeona polisi asubuhi wamepita na gari yao hapa, hata hawajasimama. Mkawaambia jamani, wananchi tunawaita, unajua.
Polisi na wao wanaogopa kwa sababu haya ni masuala ya kisayansi, sio ya kutumia bunduki. Kwa hiyo na wao wanapokuja wanasema wanataka kufanya uchunguzi, lakini ndio hivyo, uchunguzi hamna. Kwa sababu pia usiku nahisi kama kuna polisi wamekuja wamezunguka usiku, lakini hawajaona mtu anayerusha na mawe yanaendelea kurushwa. Kwa hiyo wakahisi ni mambo ya kisayansi haya.
Jana bwana, kuna polisi hapa wametimua mbio jana, wamekuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio CD akaja kwenye mchana mchana. Aliwapa majibu yote.
Hapana, kutupa majibu zaidi ya kutuambia kwamba anakwenda kufanya uchunguzi, na tunaiomba serikali iangalie kwa makini, kwa sababu sisi wakazi wa hapa tunaendelea kuteseka, alafu wao wanakimbia.
Wito wako kwa manabii wachungaji bwana, wako mjini kule wanakusikiliza, waambie kuna shida huku.
Tulikuwa tunaomba manabii wakusanye nguvu wote kwa pamoja, waje mwenye mafuta, mwenye nini, kila kitu waje, maana hata kuchota udongo wa pale tuwapelekee tunaogopa sasa. Kwa wao waje hapa tushiriki hapa hapa maombi.
Maustadhi na nini, mashehe wote waje huku.
Wote, yani kila mtu aje na imani yake na nini, kila kitu tusete mitambo yetu na sisi hapa, yani maana pamekuwa hapa sasa tunapaita Ukraine.
Ukraine Ukraine ya Arumeru.
Ya, imekuwa Ukraine kwa sababu ni kama vile tunashambuliwa sasa na Urusi, kwa hiyo na sisi tunabidi kukita mitambo yetu hapo kupambana nao.
Sasa mitambo yenyewe hamjakita, wewe wenyewe ndio mnashambuliwa zaidi.
Tunaendelea kushambuliwa zaidi, hata Ukraine inashambuliwa zaidi, lakini na wao wanapambana. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuishi hapa hapa tunapambana nao, lakini mpaka sasa wao wametuzidi nguvu, kwa hiyo tunajipanga zaidi tuweze kuwazidi nguvu.
Bwana, kuna wale washili umeshindwa kuambia waje hapa bwana. Si mmesema mizimu hii?
Yeah, kwa sasa sekta ambayo haijafika tu ni hao wazee wa kimila ambao tujaona mpaka sasa na hatujajua na hatujaweza taratibu za kuwapata wazee wa kimila ili waweze kufika hapa nao labda kuseti mitambo yao.
Pole sana hawa.
Asante sana.